Ni kitu kizuri, pia ni majukumu, yani ni dhamana. Kwa mimi natakuwa nishirikiane vizuri na wenzangu, tufanye kazi ambayo mwalimu anatarajia kuifanya. Kwa hiyo huu ni mtihani pia, kwa hiyo inabidi tufaulu mimi pamoja na wenzangu.
Na ukitazama maandalizi ya timu ya taifa,
Sababu leo ndo kwanza tumeanza sisi na kwanza, nafikiri kesho tutakuwa tuna kikao asubuhi na cha mipango ni tunafanya nini. Kwa hiyo mwalimu baada ya kesho tutajua nini tunatakiwa tukifanya. Lakini jukumu moja la kila mchezaji wa timu ya taifa ni kuja kutumikia timu ya taifa na nchi yake kwa ujumla.
si mara ya kwanza kuitwa kwenye timu ya taifa, lakini bado kumekuwa na uzito mkubwa sana wa kupata matokeo mazuri. Watu wanataraji mengi sana. Sasa hivi mna mwalimu mpya, labda hili nao unalizungumzaje?
Yaani wanasema ndo kwanza tumeanza session. Kwa hiyo kesho mwalimu tutakuwa na kikao wachezaji na mwalimu atatuambia nini anataka na nini tutakuwa tufanye. Watanzania ndio kusupport timu yao kwa sababu japo ndio tunasuasua, lakini hamna mtu ambaye anapenda asifanye vizuri. Sote lengo letu kufanya vizuri. Kwa hiyo support yao pia ni muhimu sana kwetu sisi katika kutupa nguvu ya kuweza kufanya vizuri.
Bana, kwanza kwenye uwepo wa timu ya taifa, cha kwanza mimi ninashukuru, ni heshima tosha, kwani kila mchezaji wa aina yoyote yule huwa anapendelea sana kuitwa kwenye timu ya taifa. Na mimi moja wapo nimeitwa na ninashukuru na nimefurahi, na tutajumuika na wenzangu kuweza kuitetea taifa na tutampa ushirikiano mwalimu wetu kwa pamoja na kwa uwezo wetu wote ambao tulikuwa nao.
Lakini ukiangalia vikwazo ambavyo tayari vimeshatokea hapo nyuma kufanya vibaya, labda nini ambacho mmejipanga nacho katika kipindi hiki ukiwa kama mlinda lango?
Kusema kweli vikwazo tumekutana navyo vingi sana. Ni mambo tu ya kurekebisha, ni mambo tu ya kukaa sawa. Kwa na mwalimu wetu ambaye ameteuliwa huyu Salum Mayanga, na imani anajua mapungufu yetu ya timu, hatasaidia na sisi wenyewe tutajitolea kadri iwezekanavyo tuweze kutetea taifa, kwani taifa tutetee sisi wenyewe tu kama wachezaji au timu ya taifa. Mpaka kwenye viongozi wa serikali wanatakiwa wawe msaada mkubwa sana kwenye timu ya taifa, waweze kusaidia mpaka wenyewe washabiki vile vile.